Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau kana libni adam wadiyani min mali labtagha wadiyan thalitha, laiti kama mwanadamu atapata au atapewa mabonde mawili yenye mali, basi akiliona bonde la tatu pia atalitaka. Wala yamlu jaufa ibni adama illa turabu, wala hakuna kitakachomtosha tumbo la mwanadamu, kitakachoweza kujaza tumbo la mwanadamu isipokuwa mchanga. Wayatubu Allahu ala man taba, na Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wale wenye kutubia, au kama akala. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii inatupa maelekezo juu ya binadamu kutokutosheka kwake. Yaani mwanadamu chochote anachokipata yeye hatosheki. Upate nyumba 100, ukiiona moja utaitaka. Upate billions, lakini ukiiona shilingi 100 bado waitaka. Upate magari 1000, lakini ukiiona nyingine utaitaka. Chochote utakachokipata, lakini wewe utakuwa hutosheki. Kitu peke yake kitakachomtosha mwanadamu ni mchanga atakaotiwa nao katika kaburi akazikwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyoyo za qina, tuwe wenye kutosheka. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.